Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri sote tumeliona lile tokeo la jana lililotokea palipopigwa kanisa la Kikatholiki katika sehemu za Palestine. Namna gani serikali kubwa zilivyotoa matamshi mazito, na Waisraeli pia wakasema wataweka tume ya kuchunguza tokeo hili. Lakini kuna maelfu ya Wafalastini Waislamu wanauawa na watoto wadogo na kumalizwa kwa kuzuiliwa kusiingie chochote ili wamalizike kwa njaa, na wengi ambao wametoka katika miji yao maelfu. Hatukuona superpower kusema kitu chochote. Hii ni kuonesha kwamba damu ya Muislamu imekuwa rahisi. Lakini nani alosababisha damu ya Muislamu kuwa rahisi? Ni zile tawala ambazo hazikuweza kuwa na msimamo katika masala haya. Kwa hivyo hii haki ya ubinadamu inayotajwa ni haki ya watu wengine, si haki ya Muislamu. Kwa hivyo yataka tujibadilishe, turudi tuwe na mshikamano wa kisawasawa katika kujirakibisha sisi sote kama umma, tuelewe kwamba hii dhaifu ambayo tunapitia kwa wakati huu haijapatikana katika tarikhi, madhila na hawan na kufungwa watu ndimi zao kama vile inavyopatikana wakati huu. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kufanya sababu za kupata nusra, kwa sababu kuomba peke yake pasina kufanya sababu za kupata nusra hatui tumefanya sawa. Lazima tufikirie kila mmoja lile analoweza kulifanya alifanye, ili nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipatikane. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.